Sio haba kwa sababu nimeanza na 20,000, lakini naona na sio kwamba labda nimeacha, bado napata oda za vitu. Mtu anasema niletee kiatu, niletee hiki. Kwa hiyo baba, namshukuru sana Mungu sana sana sana. Mungu amekuwa ni mwema, ni mwaminifu, amekutumia wewe kutuvusha watu kama sisi ambao hata ulikuwa hutujui. Amina.
Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Ameanza na 20,000, mtaji wa 20,000, na amesikia hapa nikizungumza. Lakini ndani ya wiki mbili ametengeneza 130,000. Ni 20,000 tu. Ndani ya wiki mbili ametengeneza 130,000. Sasa kuna watu hapa mnamiliki simu kubwa za umbea tu, za kujiwasapu, za kuazima wigi, unapigana picha, hata sio wigi lako, umeenda tu kwenye kwa niazime chooni, umejiwhatsapp, unarusha huko mtaani, unawasumbua watu bure. Unatumia kifurushi cha wiki sijui shilingi ngapi. Yaani mna mitaji mikubwa iko kwenye mikono yenu. Ninyi vijana mliomaliza chuo kikuu, sikilizeni, huyu dada anakwenda Kariakoo kwenda kuchukua kitu kimoja, anarudi nacho kimoja Kariakoo pale, kitu kimoja, na anazunguka nacho. Ndani ya wiki ameweza kuzalisha 100,000, ndani ya wiki mbili 130,000. Ninamtangazia baraka kutoka kwenye hii madhabahu, na kanisa liseme amina. Hallelujah. Start you are impossible. Think big, start small. Hakuna mtu yeyote aliye na ndoto yoyote atakayeshindwa kuanza. Shida watu hawasubutu kuanza.